Haleluya Bwana, haleluya, asante Bwana. Shalom, shalom wa mama na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mama Aliniona. Ya, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Naokoka na mpenda Yesu. Yes. Bwana Yesu ameniokoa, amenitoa mbali sana. Inabidi na mimi nimtumikie. Ya, bila kusukumwa, bila kukokotwa. Nampenda Yesu sana tena sana. Amen. Nikisema ninampenda Yesu, ninakupenda wewe mwenye niko naona pale. Biblia inasema utasema nampenda Mungu je na huyawahi kumuona? Kisha unamchukia jirani yako, unamchukia ndugu yako mwenyewe uko unaona kila siku, unashindwa kumtendea mema, kisha unasema nampenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kupenda jirani yako, ndio kumpenda Mungu. Amen. Nikikuchukia weye, maana yake simpendi Mungu, nasema bongo. Na ndio maana watoto ya Mungu, uadui, ukikuwa na adui mu maisha yako haumpendi Mungu. Mtoto wa Mungu mwenye iko anaelekea kwenda mbinguni hapashi kuwa na adui. Amena. Na Mungu awabariki sana. Haleluya. Asante Bwana. Tutamshukuru Mungu mbele ya kuanza neno letu siku ya leo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Baba, nasema asante Bwana. Nakuja mbele zako Mwokozi wangu, nasema asante kwa neema na rehema zako. Asante kwa ulinzi wako, umenilinda kuanzia asubuhi mpaka jioni hii. Umelinda familia yangu, umelinda hata huyu dada mwenye iko hapa. Ninaamini Baba umemlinda. Ingelikuwa kumlinda Baba angeonekana hapa. Basi Baba, tunakushukuru kwa maana umetulinda.
Mungu anayachukia mambo
Asante Bwana kwa neema yako na rehema zako, kwa ulinzi wako mwema, unaendelea kulinda ulimwengu wote na kila roho yote imepumua siku ya leo.
anayochukia. Atamkeni katika watu wake pamoja.
Baba, ninakushukuru Baba, ninasema asante. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe.
Lakini tungali pamoja na familia na watu wote ambao wako wanakaa
Jina lako ni jina kubwa kupita majina yote. Hatutakufananisha na chochote wala hatutakulinganisha na chochote, maana wewe ni Mungu na utabakia Mungu ndani ya maisha yetu.
juu wa kunitegemea.
Baba, ninakushukuru, ninasema asante.
Wako waliingia pasipo kuwepo hofu, maana Mungu aliwapa usufu wake
Nakuja tena mbele zako na kushuka na kunyenyekea Bwana, unisamee, unirehemu, unioshe, unitakase. Baba, neno lako likasema tukisema hatuna dhambi tunakufanya kuwa Mungu. Baba, sisi wote tuko wenye dhambi, tumekukosa Bwana, tumekuasi Bwana, na ndio maana Baba ninanyenyekea mbele zako nikishuka nikisema, Baba nisamehe kwa yote, kuongea kwangu, kusema kwangu, mawazo yangu, kunungunika kwangu.
lakini kwa usuli amewatia aibu. Kwa sababu Mungu amewadharau. Laiti watoto wa Israeli kutoka katika Sayuni, Mungu awarudishie ufalme wa watu wake,
Baba nisamehe yote niliyoyatenda siku ya leo, nioshe kwa damu yako Bwana. Baba yangu, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu.
ufalme wa watu wake.
Ulisema tunapotubia dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na utatusamehe dhambi zetu zote. Baba, ninakushukuru kwa maana umenisamehe. Ninakushukuru Baba, na nakualika Roho Mtakatifu uwe pamoja nami, uniwezeshe Baba niweze kuyanena yaliyo yako.
Waliingiwa na hofu pasipokuwa hofu, maana Mungu amewadharau watoto wake kwa usuli, amewatia aibu.
Takasa ulimi wangu na damu yako Bwana Yesu, niweze kuyanena maneno yako yasiyo ya kwangu Bwana. Unitumie kama chombo tu, uweze kuwa pamoja nami Bwana. Jaza maneno yako katika kinywa changu, niyanene yaliyo yako Bwana.
Kwa sababu Mungu amewadharau.
Acha nguvu na mamlaka na uwezo katika maneno haya Bwana, watoto wako watakapoisikia Bwana, baweze kupata amani, baweze kufanyikiwa, wapate kufaidika katika neno lako Bwana, sio maneno yangu Bwana.
Laiti watoto wa Israeli kutoka katika Sayuni, Mungu awarudishie ufalme wa watu wake.
Baba, fungua masikio yetu ya kiroho na ya kimwili tuweze kusikiliza neno lako unalolisema Bwana.
Lakini akashangilia Israeli akasema
Karibu Roho Mtakatifu, nisaidie, uniwezeshe, maana siwezi chochote bila wewe.
Amewatia
Ninakutegemea wewe kuwa utakuwa pamoja nami ili niweze kufanya kazi yako, uwe pamoja nami Bwana.
aibu. Jina lako libarikiwe na kwa uwezo wako ulifunue ufalme.
Nikiwa katika mwili Bwana, najua siwezi kufanya lolote, na ndio maana Baba nataka nikutumikie katika roho na kweli, katika jina lako Yesu Kristo.
Ee Mungu, unasikia maombi yangu, unasikiliza maombi yetu mchana, kwa maana wengine wamenishangilia, wakisha wamenitafuta usemi, hawakumbuki Mungu mbele yangu.
Asante Bwana, asante Mfalme, nifunike na hema lako, nifunike na damu yako. Funika video hii, funika huyu mama, funika huyu dada kwa damu yako Bwana Yesu Kristo. Tunaanza na wewe kama Alfa na kumaliza na wewe kama Omega.
Tazama, Mungu ndiye amenisaidia, yeye ndiye amenitengeneza usemi, nitawarudishia adui zangu ambao waangamize kwa uaminifu wako, kwa wokovu wako uaminifu wa Mungu.
Kila chochote kisio kwa mapenzi yako ninakivunja, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kichawi, macho yote mabaya yatakaponitazama, yote Bwana ninayaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako. Amen. Amen, amen, amen. Asante Bwana. Karibu Papa, uwe pamoja nami.
Nitakutolea dhabihu, Ee Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni njema, kwa kuwa limeniokoa lakini aibu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu.
Shalom, shalom wa mama, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ninawapenda nyote wa mama, na ndio maana niko hapa. Niko hapa kwa maana ninapenda wenzangu wa mama ili tuweze kuchangia. Hakuna mtu mwenye anajua yote mudunia. Mwenye anajua yote ni Mungu. Mungu ndio anajua mambo yote, lakini mwanadamu iko na limit. Mwanadamu aweze kujua yote. Kuko yenye mimi najua na kuko yenye mie sijue.
Kuko yenye wewe unajua, enye mie sijue.
Ee Mungu, usikilize sala yangu,
Sasa tunasaidiana, tunachangiana kwa maneno yote nitayaongea, yanaweza kuwa sio ya kwako yote, lakini hakutakosa neno moja enye itakuwa ya kwako.
wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu.
Na ndio maana ikala pale ujifunze, usikie nini itakufanya hautamuona Mungu, ingawa unaenda kukanisa, ingawa unatoa sadaka, ingawa unatoa chakumi, ingawa unajiita niko Mkristo, hautamuona Mungu.
Nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya huyu, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu, na kwa ghadhabu wananiudhi.
Ingawa unamtumikia Mungu, ingawa unamtumikia Mungu kwa viwango vya modele gani, ingawa uko na karama za modele gani, hautamuona Mungu ukikuwa na hivi vitu vyenye Bwana anataka siku ya leo mie na wewe tuweze kujifunza.
Moyo wangu umeumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko vimenijia, na hofu kubwa imeniingia.
Ni vitu saba vyenye Mungu anachukia, na kama Mungu anasema kuko vitu saba, vitu sita, vitu saba anavichukia.
Nikasema, ningekuwa ni Bwana kama njiwa, bawa kama njiwa, ningeruka mbali na kustarehe.
Mtoto wa Mungu, sikiliza kwa amani, sikiliza kwa makini, vitu gani vyenye Mungu anachukia, na vitakusaidia, vitanisaidia na mimi, ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu, ili tuweze kumwona Yesu macho kwa macho, ili tuweze kuishi na Bwana Yesu, ili tuweze kuishi mbinguni, tusiende kuishi katika ziwa la moto, tusiweze kuishi ndani ya moto.
Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani, ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. Ee Bwana, uangamize uzivuruge ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji, mchana na usiku huzunguka kutani kwake.
Amena. Na ndio maana batoto ya Mungu, ba mama, tunapasha tujue nini yenye Bwana hataki.
Uovu na taabu zimo ndani yake, tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani.
Pengine huku unajiaminisha mie niko sawa, kuko mambo mengine tunayafanyaka tunawaza ni mazuri, mie sina shida. Njo Biswahili vya batu, mie niko sawa na Mungu, mie niko sawa na Mungu, mie niko sawa na Mungu.
Mitaani
Watu wa Mungu, niko nasikia baridi, tuko mu winter, sio huku kwetu, tuko tunatia moto munyumba, lakini nasikia tu baridi, na ndio naona mimi najibandika kikoti hapa.
mitaani. Kwa maana si adui aliyenitukana, kama ndivyo ningevumilia.
Haleluya, asante Bwana. Ingawa tunamtumikia Mungu hai,
Aliyejitukuza juu yangu, aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye.
ni mzuri sana mtoto wa Mungu, mwanadamu kuikala kujua Mungu hapendi hiki, Mungu anapenda hiki.
Kama ndivyo ningejificha asinione.
Pengine utalokota amo maneno mawili kusema nilikuwa nafanya hivi vitu, kumbe Mungu havipendi, kumbe Mungu alichukie.
Bali ni yeye mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana naye sana.
Mungu wangu we, singelisikia hili neno leo, ningeenda mumoto wa milele, ningeenda kulungula mumoto.
Tumehusiana vizuri na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Amen. Lakini wakati utaikala unasikiliza, itakusaidia,
Mauti na iwapate kwa ghafula, na washuke kuzimu mbali naye.
itakusaidia kujua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Maana uovu uko nyumbani mwao, mioyoni mwao.
Sio yote ni ya kwako. Kila mtu anakamataka ya kwake.
Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa.
Na mie wakati namaliza kufundisha batoto ya Mungu, nakamataka telefoni natia pale, na mimi naanza sikiliza, kisha na mimi nasema
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu.
na mie hapa pananishinda, Baba nisaidie. Na mimi nasikiliza, ninafata kama we gisi unafata, kwa maana wakati nakuwa hapa naongea maneno, naongea maneno na mengine sijui niko nayaongea modele gani, lakini wakati na mimi natulia, naanza kuifata gisi uko naifata, inanisaidia na mie, maana neno la Mungu linasema ole wake atakayefundisha maneno ya Mungu na yeye asiyafanye.
Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu, maana walioshindana nami walikuwa wengi. Mungu atawalaye tangu milele atanisikia na kuadhibu, maana hawajirekebishi wala kumcha Mungu.
Kufundisha, na ndio maana Bwana akasema katika neno lake tusiwe walimu wengi, tusiwe walimu wengi tukijua tutapata hukumu, maana tunatoa neno la Mungu, haiko maneno yetu, kisha tunapotosha batu.
Mwenzangu amenyoosha mkono awazuru waliopatana naye, amelivunja agano lake. Kinywa chake ni laini kuliko sindano, bali moyo wake ni vita.
Wakati unapotosha batu, ujue utapata hukumu kubwa. Na ndio maana unapasha kuwa makini wakati unakamata Biblia kuanza kufundisha mutu, kumwambia nini yenye itamsaidia kupeleka batu jehanamu.
Maneno yake nyororo kuliko mafuta, lakini yanataka kama upanga mkali.
Unaambia mtu neno, anaona huko mtumishi wa Mungu, unakamata Biblia, anakuamini, anasema kweli venye mama anasema ni kweli, wakati ni bongo.
Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Atamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Nawe Ee Mungu, utawateremsha wafikie shimo la uharibifu.
Wakati niko nakwambia maneno ya bongo yenye itakukosesha, na kweli ukikosa mbingu juu yangu, damu yako Bwana tanidai yayo katika kichwa changu.
Watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao, bali mimi nitakutumaini wewe.
Na ndio maana niko makini, watoto ya Mungu, ninasema maneno yenye naandikiwa, ninakwambia maneno ya Mungu.
Amen.
Ukikatala kuyafata, ile itakuwa ni shauri yako, kwa maana kama ninakuya hapa kumtandao nakuja kuongea maneno, siwezi kufosi mutu afate venye niko nasema wala asikie venye niko nasema, ile inakuwa ni choice yako, lakini nitakwambia maneno yenye Mungu anapenda na yenye hapendi.
Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea
Ukikatala sasa kufata hii maneno ya Mungu, hapana maneno yangu, mie niko mwanadamu, nasema maneno ya Mungu, sipoyafata gisi anayaandika, itakuwa mwisho wako utakuwa mubaya sana.
akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana ni wengi wanaonipiga vita. Siku ya hofu yangu nitakutumainia wewe.
Utajuta kuzaliwa, utajuta juu ya nini nilizaliwaka, mama yangu alinizalaka nini, juu ya nini, juu ya nini mimba ya mama yangu hii yangu haikutokaka.
Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini?
Unapokatala kusikia sauti ya Mungu, maana hapa anasema iko na vitu saba benye Bwana hapendi kuona kwa mtoto wake.
Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu.
Mtoto wake Bibi harusi mwenye iko anachunga unyakuo saa yoyote ile, saa yoyote ile kanisa linataka kunyakuliwa, watoto ya Mungu, na usipokesha utabakia, na unapobakia utakrai, utajuta, utalia, kwa maana ni kesho tu hapa kanisa linanyakuliwa.
Hunitakia mabaya, hukutanika kujificha, kuziangalia nyayo zangu. Kwa kuwa waliniotea ili waniue. Je, wataokoka kwa uovu wao?
Sasa hapa tunatayarisha bibi harusi, hapa tunamupamba bibi harusi, tunapamba bibi harusi maua.
Ee Mungu, uangamize kwa hasira yako. Umehesabu hutatangatanga kwangu.
Yesu Kristo anakuja kutana bibi harusi anameremeta, bibi harusi amesafisha vazi lake, bibi harusi ameng'ang'aa.
Uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako?
Wakati bwana harusi atakuja aweze kumchukua bibi harusi, alishapambwa maua.
Ndipo adui zangu wanarudi nyuma siku ile niitapo.
Na ndio maana neno hili linatuosha, neno hili linatusukula, neno hili linatupamba maua.
Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu.
Yesu anapokuja tunakuwa tuko wasafi, tunajiangalia kila sana, kila dakika.
Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake.
Neno hili ni kioo ya kujiangalia yako, niko aye.
Kwa msaada wa Bwana nitalisifu neno lake.
Wakati unafungula kitabu huko unasoma, unajiangalia, niko aye, niko aye, niko aye.
Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Amen.
Ee Mungu, nadhiri zako ziko juu yangu.
Na ndio maana batoto ya Mungu tunakuya hapa, tukuye juu ya masifa, hatukuye kujionesha, tunakuya kufanya kazi ya Mungu. Unaweza kuidharau, unaweza kukamata tu kawaida, lakini kawaida itaenda kuisha.
Nitakutolea dhabihu za kushukuru, maana umeniponya nafsi yangu na mauti.
Ili neno litakuhukumu wakati unakufa leo.
Je, hukuizuia miguu yangu isianguke, ili niende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai.
Kama unakufa leo na Yesu Kristo hayakuya, itakuhukumu ili neno. Yesu akikuya, usipofata maneno yake utabakia, kanisa litanyakuliwa.
Amen.
Njo utaona uchungu, utaona uchungu, utakulia dunia, utaona uchungu wenye utakuwa katika dunia. Kila mwenye atabakia itakuwa ni shida sana, na ndio maana Bwana anatuambia tukeshe, tukeshe, tupende kujua maneno yake, tusome neno lake asubuhi, midi, magharibi. Kamata Biblia yako, soma. Mtu mwingine asikusomee, weye peke soma hiki kitabu. Soma weye peke asubuhi mpaka magharibi. Usiwe Mkristo wa kwenda kukanisa unakamata Biblia unaiacha munyumba. Biblia unaenda nayo ni dimashe tu kukanisa na hautaisoma, itakuwa shemu kwako.
Upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi tuseme nini juu ya hayo?
Hautamjua Mungu, hautajua nini Mungu anapenda, hautajua nini Mungu hapendi, kwa maana usomake neno la Mungu. Kitabu hiki kisome Monday to Sunday. Usikuwe Mkristo mwenye usomake neno, hautamuona Mungu. Unapokuwa Mkristo akwenda kukanisa, hausome Biblia, haukamate muda wako wa kuinama ku Biblia, huku unaangalia maneno ya Mungu, unatafakari maneno ya Mungu, hautamuona Mungu usiposoma hiki kitabu. Maanake hiki kitabu ni GPS, hiki kitabu ni mwongozo, hiki kitabu ni njia ya kuingia patakatifu. Sasa usipokisoma hautajua njia, hautajua utapita wapi, hautajua njia mtoto wangu, hautajua njia mloko yangu, hautajua njia mama yangu usiposoma hiki kitabu. Bapasteri wanapokusomea hiki kitabu utapotea, maana manabii wengi wa uongo walishakuwa. Bapasteri wanaenda kushibisha matumbo zao, bapasteri wanaambia maneno matamu matamu ya kuwapakala mafuta, mubapende, mubape mapesa. Na ndio maana muwe makini, hapana kusikiliza pasa na kusomea neno. Soma weye peke na usikilize, utamuona Mungu. Maana unaposoma utajua Mungu hapendi hiki, anapenda hiki. Weye peke utajiona humu, benye huko unafanya utavikutana humu, benye huko unafanya vibaya vyote utavikuta humu, benye huko unafanya vizuri vyote utavikuta humu, na pale utaweza jua kujisifu kusema namchunga Yesu, namchunga bwana harusi, kwa maana naona nimesoma neno la Mungu na nimejisafisha. Ili neno litakusafisha, ili neno litakusafisha, litakufanya msafi, litasafisha vazi lako ili uweze kunyakuliwa, ili uweze kuwa na ile nguvu ya kunyakuliwa. Kunyakuliwa haiko hivi hivi tu, mpaka ukuwe na nguvu ndani mwako dada. Amen. Kunyakuliwa, muko munasikia kanisa inakuya, Jesus is coming. Muko munasikia Yesu anakuya, anakuya kukamata watakatifu. Ni watakatifu, siwezi batabakamata tu kimwili hivi, batabakamata, batanyakuliwa kutokana na nguvu wenyewe walikutaniwa nayo. Sasa wewe kama una hizo nguvu hautaenda, hautaenda. Na ndio maana Bwana iko anasema tuweze kufanya nini? Tuweze kutafuta hizo nguvu. Maana anasema munitafute ningali napatikana, maana siku inakuya hatapatikana tena. Na ndio maana dada, muda ungali, Yesu atakuya hapa kesho. Ni leo leo uanze kutafuta hizi nguvu zitakufanya unanyakuliwa. Usiwaze watu watanyakuliwa kimwili, no. Ukikuwa kimwili hautanyakuliwa mpaka uwe na hizo nguvu. Na ni nguvu gani zitakufanya unapanda? Usiwaze watu watapanda panda tu hivi, oh, watapanda. Hapana, biko na nguvu zenye watakiwa kubanyangula nazo. Sasa dada, uko na hizo nguvu hivi? Yesu akikuya siku ya leo, hizo nguvu ziko ndani mwako? Unapasha utafute hizo nguvu, usibakie mama yangu, Usibakie dada yangu, usibakie mtoto wangu. Mungu akusaidie, usikilize neno la Mungu, uweze kulifanyia kazi, uweze kukesha. Tafuta hizo nguvu, tafuta hizo nguvu. Kama sai unajikuta uko pale hauna hizi nguvu, dada, hautaenda. Ingawa unaenda kukanisa, ingawa unatoa cha kumi, ingawa unatoa sadaka, sadaka zako hazina kazi, cha kumi yako haina kazi, vyote venye uko unafanya, upendo wako hautakuwa na kazi, matendo mazuri yote uko unafanya hayatakuwa na kazi. Ni nguvu ndio zitakusaidia kunyakuliwa. Sasa hizo nguvu utazitoa wapi? Hizo nguvu mpaka ukuwe mtakatifu, mpaka uwe mtakatifu. Hizo nguvu uko nazo, mama yangu, rafiki yangu, uko na hizo nguvu. Usijiamanishe tu kubakia unakula, unakula, unavala, unaenda kukazi, uko na gari ya mzuri, uko na mapesa, uko na nini. Dada, hivyo vitu havitakusaidia, havitakufanya unanyakuliwa. Hata ukuwe na gari, hata ukuwe na manyumba, hata ukuwe na nini, hautanyakuliwa. Hii ni kweli nakwambia, mtoto wa Mungu. Kenye kitakufanya unanyakuliwa ni hizo nguvu zenye niko nakwambia. Tafuta hizo nguvu, mtoto wa Mungu. Parapanda inaweza lia saa hii. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Parapanda inaweza lia saa hii na unabaki unashangaa. Haleluya, haleluya Bwana. Unashangala, unabakia, kwa maana haukukuwa na nguvu, lakini ulienda kukanisa, ulitoa sadaka, ulikuwa mama mzuri, ulikuwa dada mzuri, ulikuwa unavala mzuri, au kukuwa unavala buchi, na unashangala unabakia.
Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiweko upande wetu, ni nani awezaye kutupinga? Yeye ambaye
Juu ya nini mimi nabakia? Juu ya nini mimi sikwenda, wenzangu wanaenda, mimi nabakia?
Yeye ambaye hakumhurumia mwana wake
Haukukuwa na nguvu za kukufanya upande, haukukuwa nazo.
mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
Bwana anasema mutakeni, anasema tumutake Mungu na nguvu zake. Asemutake Mungu na nguvu zake.
atatukosaje pia kutupa chochote kingine pamoja naye?
Usimtumikie Mungu bila nguvu zake. Haleluya! Usimtumikie Mungu bila kuwa na nguvu zake.
Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu?
Hapana kubali kumtumikia Mungu na hauna nguvu zake.
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Tafuta nguvu za Mungu kisha uende umutumikie. Haleluya, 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 haleluya.
Ni nani? Haleluya, haleluya.
Oh, haleluya, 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 haleluya.
Atakayewahukumia Israeli. Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Asante Bwana, asante kuwa pamoja nami Bwana, asante Mwokozi wangu. Oh, haleluya Bwana, haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Yo, yo Yesu wangu. Haleluya, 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 haleluya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, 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 haleluya. Oh, Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Wateule wa Mungu, Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Asante Bwana, asante Yesu, nakushukuru Papa, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako Bwana, asante kwa presence yako Bwana, ninakushukuru Bwana, asante kuwa pamoja nami Bwana.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anatuombea.
Ori si hori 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 hori.
Ni nani atakayetupinga?
Haleluya, hori hori, haleluya Bwana, asante Bwana, haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya Mwokozi, unastahili Bwana, unaenea.
Kwa upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au
Asante Yesu kuwa pamoja nami, asante Bwana kuwa pamoja nami Yesu, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa presence yako Bwana, ninakushukuru Bwana. Asante Papa, asante Yesu, nakushukuru Baba kuwa pamoja nami. Asante Baba, asante Baba, nakushukuru Yesu. Sifa na shukurani zikurudilie Bwana. Ni wewe Bwana unastahili, unaenea, unatosha Bwana.
Ni nani la matendo ya Kristo?
Unaenea, unatosha Bwana, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Asante Papa, endelea kunijaza na Roho wako Mtakatifu Bwana, ili niweze kuyanena yaliyo yako Bwana, nisiyanene yaliyo yangu Bwana.
Je, ni dhiki au shida au au njaa au uchi au hatari au upanga?
Asante Bwana. Amen, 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 amen.
Naam,
Oh, haleluya, oh, haleluya, haleluya, haleluya Bwana.
au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Asante Bwana, nakushukuru Papa. Oh, resi, haleluya, oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Vilivyo wanadamu, na kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa.
Asante Bwana, nakushukuru Papa, uko mwema Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Amen, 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 amen. Amen. Haleluya. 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 Asante Bwana. Oh, resi. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu Kristo. Asante kuwa pamoja nami Bwana. Haleluya Bwana, karibu hudumia watoto wako Bwana. Karibu Yesu, jaza maneno yako katika kinywa changu Bwana, niyanene yaliyo yako Bwana, nisiyanene yaliyo yangu Yesu Kristo. Asante Bwana, haleluya Bwana, amen, amen. Haleluya, haleluya, amen. Asante Bwana, amen, amen. Haleluya. Oh, orisi, haleluya, amen, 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 mama, amen, amen. Asante Yesu, amen, amen, amen. Bamama, karibu. Samahani, samahani bamama, nishawaikalisha muda mrefu, munisame. Yo, nakufa Malawi natoka mewa sijui mimi naenda. Samahani bamama, munisame. Njo hali zetu hizo, munisame. Nikishakuwa hapa ni hivyo tu, muniangalie tu muone tu venye viko vinatendeka, venye Bwana anafanyaka. Hauna vya kujifanya mpaka sana maliza, akikuachilia njoo unasikia pumuzi narudia, unaanza kuongea. Miakisha kubana na bana mpaka ye peke anamaliza vyake, akimaliza anakuacha fanya sasa kazi. Lakini akinibana hapa, anaweza kunibana hapa mpaka saa 5 ya usiku, saa 6, saa 7 nanibana na sitaweza kusema hata neno moja. Amen. Njo hizo nguvu zenye niko nasema na bamama, tusipokuwa na hizo nguvu hatutaenda na Yesu. Na ndio maana kanisa yoyote huko unaenda amo, kama habakusaidie kukanisa huko unaenda kila Monday to Tuesday, unaenda kila siku. Mtumishi wenu unakuwa na miaka 5 mukanisa, miaka 10 mukanisa, hakuna siku mabadiliko ndani mwako iko. Uwe makini, Yesu asikuye ukabakia. Mama yangu, rafiki yangu, uwe makini usibakie.
Tusaidie Mungu.
Aye, unaweza fanya miaka 5 mukanisa hauyabadilika. Haye, unaweza fanya miaka 10 mukanisa hauyapokea nguvu za Bwana.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Manake something wrong. Kama haiko kwako weye peke mama, ni kwa mtumishi wako.
Lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi.
Maanake mtumishi iko anakupatia chakula, ile chakula iko anakupatia haikusaidie, haikusaidie hiyo chakula.
Lakini katika mambo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda.
Na ndio maana unafanya miaka 10 mukanisa, unaendaka unatoaka cha kumi, unatoaka sadaka kila siku, aushindake kukanisa, unafanya upendo, unatoa pesa zako, unasaidia mayatima na wajane, lakini unakosa kitu kimoya, unakosa nguvu za Mungu.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba la mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala walioko wala watakaokuwako wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Unapasha kujiuliza. Na ndio maana siku ya leo mama, niko nakia kukwambia kama usipokuwa na nguvu za Mungu itakuwa nguvu sana kwako kunyakuliwa. Maana ule mtumishi hakuelekeze njia, hakuonesha utaingia aye, hakuoneshe kuingia kwa Bwana ni aye, kwa maana kuko gharama, kuko gharama ya kuingia katika huyo mlango mwembamba, sio kuingia ingia tu.
Mungu.
Na ndio maana alisema benye batashinda njo benye bataingia, usipopigana mpaka kushinda.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyoisha mwilini mwangu.
Anasema ye peke Yesu, kitabu cha Ufunuo anasema nimeshinda, Nimeshinda ulimwengu. Yesu Kristo ye peke alikuwa hapa kudunia, anasema nimeshinda ulimwengu.
Kwa maana ningeweza
Na sie tunapasha kushinda ulimwengu ili tuweze kumkuta Bwana Yesu kwenye iko.
kuomba
Usiposhinda ulimwengu, usipokuwa na hizo nguvu, hautaingia.
mimi mwenyewe nihaihishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli
Hata kama unafanya nini, hautaingia. Utamalizikia kula, kutafuta mapesa, magari, masifa, buyana, waonekane buyana, bakupigia mikono, utaishia kwa ile, na mwisho unajutia maisha yako.
wenye kuu kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa maagano na kupewa Torati na ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao
Mtoto wa Mungu, angalia kanisa yenye uko amo, fata mafundisho yenye pastere iko na bapatia, fata ile chakula kila siku ni chakula ya kukupeleka wapi? Destination ya hiyo mahubiri unafataka ni wapi? Hiyo mahubiri itakupeleka wapi? Hiyo mahubiri iko inakubeba wapi? Inafaa uangalie pasta iko anahubiri, aya mahubiri iko anafundisha yatanibeba wapi?
mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, yeye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Wende kukanisa kutafuta faida ya nafsi yako. Usitafute faida ya mabwana, kwenda kutafuta mabwana mu makanisa, kutafuta mautajiri, kutafuta utapata, kutafuta uponyaji, kutafuta mabaraka baraka za kimwili hazitakusaidia kitu na unapoteza nafsi yako.
Amina. Si kana kwamba neno la Mungu limepunguka, maana hawawi wote Waisraeli walio wa uzao wa Israeli, wala
Wende kukanisa kutafuta faida ya nafsi yako kwenye italala, na mengine yote yatakuya nyuma.
hawawi wote wana wa kuwa wazawa wa Abrahamu, bali katika
Akasema katika neno lake, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote yatazidishiwa, mengine yote yatakuya nyuma. Akasema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni.
Isaka wazawa wako wataitwa, yaani si watoto wa kweli.
Ukishatafuta kwanza ufalme wa mbinguni, na mengine yote yatazidishiwa. Sasa nashangala batu munatafuta kwanza vya mwili, vya kiroho munaviacha, habitakusaidia lolote.
Wala hawawi wote wana
Tafuta kwanza nguvu za Mungu, tembea kwanza na ufalme wa mbinguni, tembea kwanza na ufalme, kuwa hekalu, kuwa hekalu la Bwana.
wa kuwa wazawa wa Abrahamu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa, yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu.
Bwana aishi ndani mwako, Bwana awe pamoja nawe 24 hours, asubuhi mpaka magharibi. Ukisoma kitabu cha haleluya, ukisoma kitabu kule, kile kitabu kule cha kitabu hiki kitabu cha Mwanzo cha Agano la Kale, anasema hekalu lilikuwa linawaka moto asubuhi mpaka magharibi.
Si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wamehesabiwa kuwa wazawa.
Anasema hekalu lilikuwa linawaka moto.
Kwa maana neno la ahadi ni hili:
Ukisoma kitabu kule cha Agano la Kale, asema hekalu lilikuwa inawaka moto asubuhi magharibi.
panapo wakati
Zamani kule hekalu lilikuwa inawaka moto.
wanapo wakati nitakuja, na Sara
Sasa leo hekalu ni nani? Hekalu leo ni weye na miye. Siye ndio tuko hekalu leo, sisi tuko hekalu, tuko nyumba ya Bwana.
atapata mtoto wa kiume.
Na sasa ukikuwa hekalu, kama utakuwa hekalu, utafanana ile hekalu ya kitabu cha Agano la Kale.
Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba
Utawaka moto asubuhi, midi, magharibi, utawaka moto, maana wewe unakuwa hekalu.
kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno njema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua,
Sasa hiyo moto, dada, tafuta hiyo moto uweze kuwaka moto. Faida gani ya kuwa Mkristo na uwake moto? Faida gani ya kwenda kukanisa na uwake moto? Faida gani ya kutoa sadaka na huku na waka moto? Afadhali unaacha hiyo Ukristo, haina maana. Ukristo mwenyewe kunaende hauna maana usipowaka moto wa Yesu Kristo, usipokuwa na nguvu za Mungu, usipokuwa na nguvu za Mungu, usipokuwa na nguvu na Mungu, zile unapoteza muda wako bure kwenda kukanisa.
kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake ambaye
Na ndio mara Bwana anasema tafuta kwanza huyo ufalme, tafuta kwanza.
aliambia ya kuwa anamtumikia, hakuwa atamtumikia mdogo.
Ni nini? Ni hizo nguvu ndio Bwana anapenda akuone nazo, njo visa, njo visa ile.
Kama
Unapokuwa na hiyo nguvu, unakuwa na visa ya kuingia.
ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
Anapokuja usiku wa manane, tarumbeta zinapolia, utasikiliza, maana una nguvu za Mungu. Maana zile nguvu zitatoka kule na nguvu zenye ziko nazo zitaconnect.
Tuseme nini basi? Kama kuna udhalimu kwa Mungu?
Amen, zitaconnect hizo nguvu zenye wewe uko nazo, na zile nguvu zitakuya na bwana harusi.
La hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye,
Anasema atakuja na mwaliko mkubwa, atakuja kwa ushindo mkubwa, simba wa kabila wa Yuda atakuja na mwaliko mkubwa, atakuja na nguvu za ajabu.
nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye.
Itakuwa ni hatari sana.
Basi kama ni hivyo, si katika uweza wa yule atakaye, wala wa yule apendaye, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu.
Udongo utatikisika, milima itabomoka siku bwana harusi atasimama hapa hapa yulu hapa. Sasa unawaza kwa mwili mwili tu, utasiporte hizo nguvu, utasiporte hizo nguvu kipindi utakuwa na nguvu ndani mwako, maana hizo nguvu zenye uko nazo na nguvu zitakuya huko juu, zitaconnect pamoja, kisha zitakunyakua, maana zina connect.
Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao kwamba, nilikusimamisha kwa kusudi, nilikusimamisha kwa kusudi ili
Sasa ukikuwa kimwili, haleluya, hizo nguvu wakati zinakuya zitakukuta huko kimwili, zitakukuta hauna kitu ndani mwako, zitakukutana hauko hekalu, hautanyakuliwa.
nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako,
Itakuwa shemu sana, Na ndio maana muda ungali.
jina langu yatangazwe katika nchi yote.
Bwana anasema nafasi ingali. Bwana anasema nafasi ingali.
Kama ni hivyo
Anza tafuta nguvu za Mungu.
basi, kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu.
Unaposikia usiku wa manane tarumbeta, uweze kulisikiliza. Anasema sio bote watasikiliza ile sauti ya bwana harusi, sio bote wataisikiliza. Bale benye biko na zile nguvu njo watasikiliza tarumbeta na kuanyakuliwa na kwenda.
Mungu wangu, nisikie Mungu wangu,
Sasa weye mwenye hauna zile nguvu hautasikiliza, utakuwa surprise kushituka tu, watu biko wanaenda, watu biko wanaenda, yes, watu wanaenda.
Baba, usinifanye mgumu Baba, nisamehe Baba yangu.
Hauna nguvu, hauna nguvu, hauna moto ikufanya upande, utaanza hangaika, utaanza enda, hey, fulani haiko, hey, haiko.
Baba, nimekimbia Baba, nisamehe, nihurumie usinifanye mgumu Baba yangu, kama jinsi ulinifanya mgumu nifanya
Unaenda kukanisa, pastor iko wapi? Fulani iko wapi? Penye tulikuwa tunaenda, unaenda kwa Kristo wenzako iko wapi? Unakuwa sawa crazy, balishaenda, balishaenda, ulishabakia. Fasi ingali, fasi ingali. Bwana anasema fasi ingali na fasi ingali, milango ingali wazi. Wakati milango itafunga, kama wakati wa Noa, watu walikatala kumsikiliza Noa. Wakati mvua ilianza kunyesha, safina ikafungwa. Wakati safina ilifungwa, balimwambia Nuhu, tufungulie, Nuhu tufungulie. Nuhu akasema sikufunga mlango. Bwana wa mabwana amefunga mlango, Simba wa kabila wa Yuda amefunga mlango. Sasa Bwana anakwambia leo, mama, mlango ungali wazi, ingia, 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 usifanye moyo wako kuwa mgumu, maana saa zinaisha, tunakuwa saa za mwisho. Mungu akusaidie. Siku ingine nitapita hapa, Mungu akinipa muda, nitakusaidia kwa experience yangu mie. Sitakwambia mimi ninajua yote, sijue yote, niko mwanadamu, lakini nitakupa experience yangu mie, jinsi nilipokea nguvu za Mungu, jinsi nilipokea moto wa Bwana. Nitakufasiria mama yangu, ili na weye twende na weye, usibakie mama yangu ukiwa na kiu, ukikuwa na njaa, ukikuwa na njaa ya kutaka nafsi yako isiweze kupotea, utakaribia uyasikilize, uende uyafanyie kazi na yatakusaidia, maana kuna gharama, kuna gharama.
Haleluya. Basi utaniambia, mbona angalia akilaumu?
Hautauza na pesa, hautaenda kwa masomo.
Mbona angali
Ile nguvu za Mungu haziendake kwa masomo.
akilaumu?
Hata wanatuambia teolojia, teolojia, teolojia.
Kwa maana ni nani ashindanaye?
Hakuna mwenye iko na teolojia atakuwa na hizo nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ukizitafuta sio za kwenda kwa masomo.
Utaniambia, mbona angalia anilaumu?
Nguvu za Mungu ziko naturel, ziko naturel, haziko za kumasomo, haziko za pesa, haziko za nini, ziko na gharama yake.
Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? Wewe sivyo, ewe binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu?
Unapofanya hiyo gharama, nakwambia mama yangu, utapokea hizo nguvu za Mungu na utasikia furaha kuwa nafsi yako haitapotea, na utampenda Mungu zaidi ya jinsi unampenda leo.
Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini umeniumba hivi?
Na Mungu awabariki.
Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima?
Tuwe makini, Jesus anakuya, anakuwa mjia. Sitakawia leo, mwache niseme ya maneno, nisome ya maneno yenye yako hapa, yenye Bwana anataka leo uyasikilize. Hapana kuwa kimwili. Ukikuwa kimwili, Yesu atakuya, utabakia. Yesu atakuya, utabakia ukikuwa kimwili.
Au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe
Tafuta kuwa kiroho, tafuta kuwa hekalu. Na ukikuwa hekalu, utatafuta vitakatifu viingie katika ile hekalu. Ndani ya hekalu mnakuwaka vitu vitakatifu, ndani ya hekalu mnakuwaka mo vitu vya samani. Ukikuwa hekalu, utakatifu utakuwa ndani mwako.
hakina heshima?
Ukikuwa hekalu, vitu vya samani, sio vitu vya buwelewele, sio vitu vya ulimwengu, sio tena vitu vya kimwili vitakuwa ndani mwako, maana wewe unakuwa hekalu, unakuwa hekalu la Bwana.
Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonesha ghadhabu yake na kuudhihirisha uweza wake kwa uvumilivu mwingi, alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyokuwa karibu kuharibiwa, tena
Mungu akubariki. Tunasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 6. Tunasoma kitabu cha Mithali sura ya 6. Nilikuwa na mafundisho enye nilikuwa nataka kuleta hapa, lakini naona muda wangu naisha, sitaki kukawia, na ndio maana ninaikata. Ninakata, niko na maandiko hapa 3 4 5 1 2 3 4 5, ziko karibu 5, lakini naona nitakawia.
ili audhihirishe
Nilianza nyuma, na ndio maana acha nisome tu andiko moja na basi nifike na kata. Zingine maandiko nitazisoma kama napata muda.
wingi wa utukufu
So unaona mimi naanza usiku, naanza nyuma. Nilikuwa mambo mengine, watoto ya Mungu.
katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani,
Ya, haleluya Bwana, asante Bwana. Asante Yesu.
vipate utukufu.
Nasoma katika kitabu cha Mithali.
Ndiyo sisi aliotuita, si watu Wayahudi tu, ila na watu wa
Mtoto wa Mungu, wewe mwenye unapenda kwenda kwa Mungu, wewe unapenda kuchochea kile kiko ndani mwako, sikiliza hii neno. Ujue sasa gharama ya hizo nguvu za Mungu hazikuye bure.
mataifa pia. Ni kama vile alivyosema katika Hosea, Nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu.
Mungu akubariki sana. Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana. Navyo viko saba vilivyochukizo kwake. Haleluya!
Nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na kumuita mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu.
Anasema viko visaba vyenye Bwana anachukia. Ukisikia Bwana anasema anachukia hivyo vitu,
Tena nitakuwa mahali pale
sasa wewe unapovifanya unakuwa mpinga Kristo, unampinga Yesu, na hizo nguvu hazitaingia ndani mwako, hazitaingia.
pale walipoambiwa, ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
Utazipata? Hautazipata, kwa maana unafanya benye Mungu anachukia.
Isaya naye atatoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa.
Tunapasha tufanye benye Mungu anapenda, ili tuweze kuwaka moto, ili tuweze kupokea hizo nguvu. Sikiliza sasa, na ndio maana nilikwambia kama hizo nguvu hazikuye kwa pesa, hazikuye kwa masomo, hazikuye kwa chochote, hazikuye kwa kusema wewe uko wa hivi, uko wa hivi.
Yesu wangu.
Hizo nguvu zinakuya kwa kila mtu wowote mwenye atakubali kumpa Yesu maisha yake, maisha yake ndani na nje, ya ndani na ya nje.
Hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari. Hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni
Unampa Yesu maisha yako, anakutawala, anakuongoza. Unapokubali, unakuwa pale mbele ya Mungu akuweze kukutumikisha.
mabaki yao tu watakaookolewa.
Unakuwa mtumwa, unafanya gisi Bwana anataka, hautaenenda gisi tena wewe unataka, maana unakuwa mali ya Bwana.
Kwa maana Bwana ataliteketeza neno lake,
Bwana anakutumia gisi anataka, Bwana anafanya kazi yote ndani mwako gisi anataka, maana unakuwa mtu wa mwengine, unakuwa mtumwa wa Yesu Kristo.
atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata,
Hautaenda tena gisi unataka, hautavala tena gisi unataka, hautakula gisi unataka, hautalala tena gisi unataka, hautaenda kila fasi, hautaenda kila mafete, hautafanya vyote vya uwelewele vyenye mama biko wanafanya hapa.
akilimaliza na kulikata. Tena kama Isaya alivyotangulia kusema, kama Bwana wa majeshi asingalituachia uzao, tungalikuwa kama Sodoma, tungalifananishwa na Gomora.
Haleluya, asante Bwana, maana unakuwa mali ya mtu mwingine. Sikiliza, Bwana anasema viko saba vilivyochukizwa kwake, macho ya kiburi. Haleluya, Bwana anasema macho ya kiburi. Unapokuwa na macho ya kiburi, batu bengi biko wanafanya hiyo mambo me abajue macho ya kiburi ni yaye. Na ndio maana mama tunapasha tujifunze kwa undani. Bukristu haiko tu gisi unasikia niko Mkristo, nampenda Mungu, naendaka kukanisa, niko Mkristo. Hapana, Bukristu ni zaidi ya gisi unawazia. Bukristu buko dipu sana, buko chini sana. Bukristu buko dipu sana. Siye Bukristu ya kila mtu niko Mkristu. Hapana, ni kujikana, ni kujikatala, kujiona bure. Musiwaze Bukristu ni kuingia ingia tu, kuingia ingia, naenda kukanisa dimanche, batoto muvale twende. Bukristu haiko hivyo gisi wewe unawazia ni Bukristu tu. Hapana, Bukristu buko ndani sana kubuchunguza. Sikiliza ba mama hapa, banasema macho ya kiburi. Unajua kiburi? Unajua maana yake ya kiburi? Pengine uko unafanya kiburi, haujua uko inosa, hauyue. Unapasha usikilize mafundisho. Saa ingine unafanyaka kiburi na unaona uko tu sawa, lakini ni mzuri uijue juu uiache, kwa maana Bwana anasema anachukia macho ya kiburi,
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki,
macho ya kiburi. Sina muda, ningeifasiria yote iweze kusikiliza.
lakini ni ile haki iliyo ya imani.
Nitakuwa nachambua moya moya. Mungu anipatie muda. Anasema ulimi wa uongo.
Tuseme nini basi?
Bwana anasema anachukia ulimi wa uongo, kusema bongo kwa kila modeli.
Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki,
Zamani tulikuwa wabongo, zamani tulikuwa tunasema bongo tukidanganya hapa mpaka utashangaa.
walipata haki,
Lakini Bwana amechukua yote mizigo, ametulipia madeni.
wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani,
Bwana ametusafisha na neno lake. Akasema anachukia ulimi. Ulimi unasema maneno ya bongo, mpaka batu bakatia siku ya kusema bongo.
lakini ni ile haki iliyo ya imani.
Zamani tulikuwa kunyuma wanasema leo ni siku ya kudanganya.
Bali Israeli wakifuata sheria ya haki
Imagine batu banaenda wapi? Ile yote ni maneno ya kutubu na shuku na nyenyekea mbele ya Bwana, ambia Bwana, nilikuwa nafanya haya yote Baba, sikukuwa najua papa, nisamee papa, na mimi nilikuwa kama yobu ujinga, nilikuwa kama yobu welewele Baba, nisamee.
hawakuifikia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo.
Batoto ya Mungu tunaombaka msamaha kila siku. Ukikumbuka tu kenye ulikuwa unafanya, unaambia Baba nisamee. Baba nisamee, nilikuwa nafanya hivi baba yangu, nioshe nitakase.
Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo
Baba nihurumie, nilikuwa mjinga, nilikuwa kiwelewele Baba. Nisamee papa, nimejua ukweli, sikukuwa na unalia mbele ya Mungu, unaambia Baba nisamee, na Bwana anakusamee. Mungu anasamee, haiko kama mwanadamu. Amen.
na mwamba
Ulimi wa uongo batu bakajiletea sema siku ya kudanganya, na banakuya kukudanganya kweli.
uangushao.
Na wewe unaenda danganya.
Na kila amwaminie hataiharibika.
Na sie bote tulikuwa tunaenda kudanganya, tulikuwa tunaenda kusema bongo. Unadanganya batu.
Ndugu zangu,
Siku ya kudanganya, siku ya ibilisi, siku ya shetani.
nitakayo sana moyoni mwangu na juu ya wale nimuombapo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe.
Kweli na mpaka leo kuko batu bangali banaishi hiyo maisha ya kusema si kuko siku ya kudanganya. Asema unajua hii date ya leo, hii date ni siku ya kudanganyana. Kweli hiyo ni vya Mungu, ni vya shetani.
Kwa maana
Muone gisi batu balikuwa banaenda mumoto na batu abayue.
nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Dada, mama, kaka, kama uliwahi kufanya hiyo mambo ya kusema siku ya kudanganyana, piga magoti, mwambie Bwana nisamee, sikukuwa najua kama ilikuwa zambi. Sie bote tulikuwa tunajua, tulikuwa tunabifanya, tulikuwa tunajua kama ni zambi. Amen.
Wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Sikiliza tena hapa, nasema sitafasiria kwa undani watoto ya Mungu. Hapo palisema macho ya kiburi, sikuifasiria vizuri.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
Ilifo nikwambie dada, macho ya kiburi ni modele gani ili uweze kuacha. Moyo wazayo mawazo mabaya. Bwana anasema anachukia moyo unawaza mawazo mabaya.
hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Moyo unawaza mawazo mabaya.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Na anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Katika mioyo yetu ndio munatoka uzima.
Amen, Papa.
Katika moyo wetu ndio muko uzima wa milele. Anasema njoko kunatoka chemuchemu za uzima.
Sema wanajuhudi kwa njia ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Anasema linda sana ile fasi. Linda sana ile fasi, maana hapa njo kuko mbingu yote. Na ndio maana Bwana anasema anachukia moyo uwazayo mabaya, maneno mabaya.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Unapowaza maneno mabaya, unapowazia watu maneno mabaya, unakumbuka ile neno linasema pale, mawazo ni zambi.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Unapowaza mawazo mabaya, unafanya zambi. Dada, unawazaka nini katika moyo wako? Unawaziaka nini jirani yako? Unawaziaka nini watoto yako?
Wokovu ni kazi.
Unawaziaka nini mume wako? Unawaziaka nini familia yako? Unawaziaka nini rafiki yako? Jirani yako unamuwaziaka nini? Bwana anasema anachukia moyo uwazayo mambo mabaya.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo.
Anachukia ulimi wa uongo. Anachukia macho ya kiburi. Anachukia mawazo anachukia moyo uwazayo mambo mabaya. Nasikia kuna gharama hapa.
Mtu afanyaye
Kisha unasema niko Mkristo, naenda kukanisa. Ulishashinda haya yote mama, ulishashinda haya yote.
hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
Bakikuangalia hauna bongo ndani mwako, bakikuangalia hauna ulimi wa bongo, hauna macho ya kiburi. Moyo wako kuna wazia batu nini ndani ya moyo wako? Maana Bwana anaona moyo wako straight.
Yaani kumleta Kristo chini.
Tunaendelea, sitakawia watoto ya Mungu, niko naenda maliza, ndio maana sitaki kuifasiria sana.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu?
Sikiliza venye Bwana anachukia.
Yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Anachukia tena nini? Miguu iliyo nyepesi kuikimbilia maovu.
Lakini wanenaje ile neno lililo karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubiriwa.
Bwana anasema anachukia miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Aseme anachukia miguu yenyewe inakimbilia maovu. Mama, miguu yako inakimbiliaka wapi?
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Miguu yako iko myepesi kwenda wapi? Miguu yako ikisikia tu kwenye kuko sombe, ulishakuwa haraka. Miguu yako ikisikia tu kwenye biko wanasema mtu, ulishakuwa haraka. Miguu yako ulishasikia tu kwenye kuko hivi na hivi, mafete yenye yana maana, mabitu yenye havina maana, miguu yako inakimbilia tu mpaka fasi yenye kuko mambo ya kimwili.
ataokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Bwana anasema anachukia hiyo miguu wa mama.
hata kupata haki,
Kama Bwana anasema anachukia, kisha wewe unaifanya, sahabu mbingu haiko ya kwako.
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Mbingu ni za watakatifu benye banatii na kusikiliza Bwana anasema nini.
Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hataaibika.
Sio unasikia tu hapa kuko fete, hapa kuko nini, hapa kuko baby shower, hapa kuko sombe, hapa kuko birthday, hapa kuko nini.
Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Mgiriki, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye ukarimu mwingi kwa wote wamwitao, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Unakuwa mbio na migulu, unavala mbio, unakoga, nitavala nini, nitafanya nini, unakimbilia. Sio maneno ya kiroho, sio maneno ya kimungu, sio maneno ya kukufaidia nafsi yako. Unakimbilia nini kule kufanya yako zambi? Bwana anasema we mtoto wa Mungu hataki kukuona kule mama.
Basi wamwiteje yeye asiyemwamini?
Haleluya. Bwana anasema hataki kukuona kule.
Tena
Bwana anasema hataki kuona miguu yako wewe bibi harusi.
wamwaminije yeye
Wewe unamngoja Bwana usiku na mchana.
asiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Jilinde, angalia wapi utaenda na wapi hautaenda, maana Bwana anapenda kuone.
Tena wamhubiriki wasipopelekwa?
Unapokuwa bibi harusi, unakuwa na malaika zinakuchunga, unakuwa na mabodyguard, unakuwa na malaika zinakuchunga unapokuwa bibi harusi, unapokuwa mjakazi wa Bwana, unapokuwa hekalu, kuna malaika wanakuzingira.
Kama ilivyoandikwa, ni mzuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Amen.
Sasa wakati huko malaika wanakuchunga we mtoto wa Mungu, kisha unaenda kwenye kuko masombe fasi biko wanakatika viuno, kati wanavala buchi, banasema maneno ya ovyo, wanapiga miziki ya kidunia.
Neno Papa Ase ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Lakini si wote walioitii ile habari njema.
Weye mtakatifu wa Bwana na wewe unaenda kuonekana pale pale pale, bale ba malaika wanatoka.
Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu?
Maana malaika ni mtakatifu, hata uzuria ile miziki. Malaika hatapenda aone ile mabuchi wanavala, malaika hatapenda aone biko wanaseketa viuno, malaika hatapenda asikie maneno machafu yanatoka katika vinywa.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bamama wanasema maneno ya makufuru, bamama wanasema maneno ya matusi mkinywa. Sasa wakati we mtoto wa Mungu unaenda pale, ule malaika hatapenda, hatapenda uende pale.
Lakini nasema je, wao hawakuisikia? Naam, wameisikia.
Bwana anasema msimuhuzunishe huyo roho, msimuhuzunishe huo roho. Na ndio maana Bwana anasema kuko kwenye utaenda na kwenye utaenda, ili wamalaika waweze kubakia na wewe 24 hours.
Sauti yao imeenea duniani kote, na maneno yao hadi katika miisho ya ulimwengu.
Unapoenda ile mafasi ya mamiziki ya kidunia, wamalaika wenye wanakuzingira wanakulindaka banatoka, maana unaenda mahali kwenye habastahili kuwa pale, maana ni watakatifu.
Amen. Lakini nasema je, Waisraeli hawakufahamu?
Na ndio Bwana anasema miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, kukimbia kufanya mabaya sio mazuri.
Kwanza Musa anena, nitawatia wivu kwa watu ambao si taifa, kwa taifa lisilo na fahamu sitawakasirisha, nitawakasirisha.
We peke, siku ingine tutakuwa tunachambua moya moya. Mabaya ni mengi sana, nikisema nianze kuyasema hapa ni mengi sana yenye mama biko wanaenda kukimbilia miguu myepesi. Unapokuwa hekalu, haleluya, unapokuwa hekalu utatafuta kwenye utaenda na kwenye utaenda, hata kama wanakuita, hata kama wanakuinvite, hata ni mtoto wako, hata ni kwa watoto yako.
Na Isaya anayo ujasiri mwingi asema, nilipatikana nao wasionitafuta, nilidhihirika kwao wasioniulizia.
Hey, ni watoto yangu nitafanya hii. No, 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 no.
Lakini kwa Israeli asema, mchana kutwa niliwanyoshea mikono watu wasiotii na wakaidi.
Nafsi yako, nafsi yako, maisha yako ya kiroho usipimanishe na mume wako, usipimanishe na mtoto wako. Kila mtu atauchukua mzigo wake. Nifanye nini? Watoto yangu walifanya mafete. No. Hapana, fanya vile. Mungu hata kuangalia, Mungu hautamwambia baba, balikuwa ni watoto yangu ndio walifanya fete. Yalikuwa ni mume wangu, mama yangu alifanya fete, aliniinvite. Kama sikwenda kwa ile fete, mama yangu ataniona hai. Si ni fete ya kwa kaka yangu, fete ya kwa baba yangu, fete ya kwa dada yangu. Sasa kama sikwenda kule batanitenga. Bakutenge kwa jina la Yesu, kwa maana Bwana alishakutenga na hao zamani. Bwana anasema hakuja kuleta amani duniani, alikuja kumfitini mama na baba, mtoto na mama, mtoto dada na shangazi, alikuja kuwatenganisha. Sasa Bwana kama alikuja kututenganisha, juu ya nini wewe wakikutenga unaogopa kutengwa nao? Na Mungu alishakutenga. Bakutenge mama, hapana kufanya bwelewele. Bwana achasema hataki kukuona ile fasi. Kisha nakuwa yeye ni kwa mama yangu ndio alifanya ile fete. Kwa mama yako wanafanya fete ya kipagani. Kwa watoto yako wanafanya fete ya kipagani. Familia yako inafanya mafete ya kipagani. Hapana kwenda, hata kweni mama yako, hata kweni mtoto wako, hata kweni nani, hapana kwenda. Simamia msimamo wako, simamia wokovu wako. Una gharama wokovu yako, gharama mkubwa katika wokovu Bwana imekuokoa nao. Pana cheza na wokovu yako. Mtu asicheze na wokovu wako. Awe mama yako au mume wako au watoto yako, wasicheze na wokovu wako. Wokovu wako una gharama. Hakuna mwalikufa juu yako. Mwenye alikufa juu yako ndio anakwambia miguu yako isiwe mepesi kuiendea maovu.
Nauliza, je, Mungu amewasukumia mbali watu wake?
Mwenye alifanya gharama leo kwa gisi huko ndio mwenye anasema anachukia.
La hasha! Kwa kuwa
Kuwa makini, wokovu ni vitu vingine.
mimi mwenyewe ni Mwisraeli,
Chezea vitu vingine vyote, peleka kila kitu, nicheze kwenye unataka vyote, lakini usicheze na wokovu yangu, tutatokea nje.
mmoja wa wazao wa Abrahamu, mtu wa kabila la Benyamini.
Hapana dada, simama. Oh, mama yangu ataniona mubaya, hata nisemesha, aache kunisemesha.
Mungu hakuwasukumia mbali watu wake, aliwajua tokea awali au hamjui yale
Juu nilizalo nibebe mzambi. Juu nilikuzala mtoto wangu nipeleke kwenye kuzambi. No, mimi niko na watoto yangu. Niko na watoto nilizala. Biko wanafanya mafete kule.
yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu.
Biko wanafanya mafete kule, mama kuya. Banaanza kunitukana, mama uko mubaya weye, mama uko mubaya weye, mama uko weye, grema mubaya, fake grema, fake. Bana niita majina yote watoto yangu. Bana niita majina yote, ndio watoto yangu nawapenda.
Wamewaua, wameibiwa, wamezibomoa madhabahu za Mungu.
Nawapenda watoto yangu, nilibazala nikawakomalisha, nawapenda.
Nimebaki peke yangu na wananitafuta roho yangu.
Lakini kama muko kinyume na Mungu, pale mama na mtoto tutanawana.
Lakini ili jibu la Mungu
Na bakataza na bambia Mungu apendi hivi vitu, kisha Mungu anavifanya.
limwambiaje?
Kisha mie munitie juu nilibazala. Sorry. Bana shangalaka banionake mu byabo.
Nimejibakizia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali.
Mie banionake mu byabo.
Basi ni hivi basi vivi hivi katika huu wa sasa yako mabaki
Batoto yangu. Nabambia Mungu apendi hiki. Mungu apendi hivi batoto yangu. Mama tunakuinvite mama no nani mie abanionake. No, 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 no. Hata hii ndoa yenye mtoto wangu alifanya hapa juzi.
waliochaguliwa kwa neema.
Hii ndoa yenye mtoto wangu alifanya hapa juzi, batoto ya Mungu.
Lakini ikiwa ni kwa neema, Haiwi kwa matendo tena, au hapo neema.
Niliomba msamaha, Mungu anisamee. Kweli kabisa, sijui nilipitiwa na nini, sijui nilipitiwa na nini, singepasha kuonekana kwa ile ndoa.
Isingekuwa neema imekuwaje basi?
Lakini mtaniambia mama iko too much mama, na kundoa ya mtoto wako aungeenda.
Kitokanacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochambulia walikipata, na wengine walitiwa ugumu, kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione,
Yes. Yes, ndoa za kipagani, ndoa biko wanavala buchi, ndoa biko wanavala malushungi za kuacha maziba wazi, badonele wanavala buchi, miziki wanapiga pale nyampendeze Mungu. Nilionekana pale watoto ya Mungu, lakini nilimwambia Mungu anisamee. Nilipiga magoti nikamwambia Baba, nisamee, sitaongezaka tena papa. Sijui ni pepo gani yenyewe ilinipitisha tu. Kweli kabisa, watoto yangu nawaambia ukweli.
na masikio
Mungu anisamee, singelipashwa kuonekana kwa ile ndoa ya mtoto wangu, maana ilikuwa ni kindoa ya kimwili, haikukuwa ndoa ya Kikristo, ilikuwa ya kimwili kabisa.
hata wasisikie hata siku hii ya leo. Na
Lakini mie mama juu nilimzala nikaonekana pale.
Daudi asema, meza yao na iwe tanzi na mtego, na kitu cha kuwakwaza na malipo kwao.
Watoto ya Mungu, Mungu anisamee, Mungu anisamee. Nishamwambia Mungu anisamee, Mungu anisamee, singelipasha kuonekana pale. Niko na wengine hawayaolewa hapa, hata kama batakia kuwaoa
Macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao siku zote.
hawatanionaka tena, batafanya mariage yao kule, hawataniona. Nilishabambia hamutaniona kwa ndoa zenu.
Amen.
Kama mutapenda kumkubali Yesu, kama mutakubali kufata Yesu Kristo, hamutakuwa mnaniona mambo yenu. Muendelee kunitenga tu, mimi sina shida, niko na Yesu. Niko na utajiri, niko na utajiri, sijali hata kama unanitenga. Na ndio maana tuweze kumpendeza Mungu. Tusikubali kufanya dhambi juu tulizala watoto. Tusikubali kufanya dhambi juu tuko na babwana. Tusikubali kufanya kumkosea Mungu juu ya mama yako, juu ya baba yako. Usikubali kumkosea Mungu juu ya pastere wenu. Usimkosee Mungu juu ya wenzako, marafiki yako, juu ya makanisa, juu ya Wakristo wenzako. Jitenge. Mungu amekutenga zamani, amekutoa katikati yao zamani. Bwana anasema tokeni, nuru na giza, mapatano yako wapi? Hakuna. Nawaza namaliza 19 namaliza na njoo nafika na katia pale watoto wetu. 19 inasema kenye Mungu ataki, shahidi wa uongo asemaye uongo. Bwana anasema anachukia shahidi wa uongo asemaye uongo. Mashahidi wa uongo. Unafungisha mwenzako, unasema niliona na ukuona. Unaenda semea mtu mwingine maneno ya bongo yenyewe ukuona. Unasemea mume wako, wanamtia mjela, wanamfunga bwana yako, unamsemea bongo, aseme alibaka mtoto wake, bwana yako liko mprizo. Unaenda kumsemea bwana wako bongo, alikupiga na wakukupiga, bwana wako anaingia mjela. Mama, shahidi wa uongo, unasema uongo. Bwana anasema anachukia shahidi wa uongo asemaye uongo. Tubu umuone Mungu. Tubu uende kupiga magoti kwa bwana yako, mwambie akusamee ikiwa alishafunguliwa, lakini kuko bengine biko mu majela. Shahidi wa uongo, kusema wenyewe ukuona, nilikuwa pale, alikuwa anasema hivi na hivi, alikuwa hivi na hivi. Unasema maneno yangu na nayo uhakika. Unasikia watu wanasema huku, wewe na wewe unakuya kusema wenyewe ulisikia ukuona. Panakuuliza uliona, aseme nilikuwa pale na ukukua pale. Unasikia tu watu wengine wanasema, haujui kama ni kweli, unahakikisha maneno ya bongo. Hapana kuhakikisha maneno yenye haukuona. Hapana kuhakikisha maneno na kuwa shahidi wa uongo. Bwana anasema anawachukia mashahidi wa uongo. Amen.
Basi nasema je,
Na yeye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, yeyote anapanda mbegu
wamejikwaa hata waanguke kabisa?
aseme naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, bakuchonganisha familia.
Basi nasema je, wamejikwaa hata waanguke kabisa?
Uko mchonganishi, unapenda watu wapigane, unapenda watu wachukiane, unachanisha ndoa za watu, unapanda fitina, watu wanakorogana.
La hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu.
Mama, kuleta amani mu mandoa za watu, wewe unavunja ndoa za watu.
Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu, na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao?
Kupatanisha batu unashindwa. Neno la Mungu linasema ni heri wapatanishi, maana watamuona Mungu. Pale ya kupatanisha wewe unavunja ndoa. Bwana anasema anachukia huyo mtu, na unakuwa na hizi tabia zote hapa, hautamuona Mungu. Bwana anasema anayachukia. Sikiliza gisa anasema pale, aseme mambo saba yenye Mungu anachukia.
Lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa. Basi kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu.
Anasema hapa kuna vitu saba anavyovichukia Bwana. Hivi vitu Bwana anavichukia: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, Moyo uwazao mawazo mabaya na mikono imwangayo damu isiyo na hatia.
nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi, na kuwaokoa baadhi yao.
Nilipitia hii sikuisema. Anasema na mikono imwangayo damu isiyo na hatia.
Maana ikiwa kutupwa kwao
Bamama munamwanga damu ya bainosa, tunamwanga damu enye haina hatia. Huku unamwanga damu modele gani?
kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je,
Bamama wanamwanga damu mingi sana zenye hazina hatia. Bwana anasema anachukia hiyo mambo na hautaingia mbingu, haiko yako.
kukubaliwa kwao
Enye itakuwa yako ni moto wa milele, kule kwenye watamutuma shetani na ibilisi na malaika zake zote, njo kwenye utaenda kule, njo kutakuwa kwako milele na milele.
kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika makonde yote, na
Bwana anasema moto hakuna mwenye atakuzimisha, hakuna. Bwana kisha kutia mule, nani atakutoa mule?
shina likiwa takatifu, matawi yao kadhalika.
Anasema ni mambo ya kutisha kuangukia mu mikono ya Mungu. Afadhali uangukie mu mikono ya wanadamu, wanakukamata, Mungu atakutosha pale.
Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa,
Sasa ukianguka mu mikono ya Mungu, nani atakutoa pale? Hakuna. Nani atakutoa?
na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake.
Hakuna mwenye yuko na uwezo tena. Mungu akishakubana na kutupa ile moto, hakuna mwenye anaweza kukutoa mule. Na ndio maana inafaa tunamutii Mungu ili vyote vyenye Bwana anatuambia hapa tuviache. Bwana anasema anavichukia. Sasa ukikuwa na hivi vitu vyote hapa, hautapata nguvu za Mungu.
Usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina lichukualo wewe.
Na ndio maana niliwaambia kuna gharama ya kuwa na nguvu za Mungu. Muda ungali, tafuta nguvu za Mungu. Hapana kupanda chuki, mbegu ya chuki ya fitina kati ya ndugu.
Basi utasema, matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi.
Kuwa mpatanishi na familia. Batu wakikorogana, patanisha. Benye wasemeshanake bapatanishe, benye baonge yake wende bapatanisha, penye wanataka kugombana wende bapatanisha.
Vema, yalikatwa kwa kutoamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako.
Ukuwe mpatanishi ili uweze kumuona Mungu. Usiwe mbomola manyumba za batu, usiwe kuganganisha batu vichwa, usikuwe wenjo chanzo kubomola bomola batu, unachonganisha batu, aulete amani.
Usijivune, bali uogope. Vema, yalikatwa kwa kutoamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako.
Busutu wa mama unakupita, busutu wa kinywa ba mama, tuko na midomo sie ba mama. Mungu atusamee sana, hatutamuona Mungu na nguvu za Mungu hatutazipokea.
Usijivune, na wewe wasimama kwa imani yako.
Hatutapokea nguvu za Mungu, hatuwezi kuzipokea tukiwa na haya yote.
Usijivune, bali uogope, kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili.
Tumwambie Mungu atusaidie. Hauwezi kuviwaza hivi hivi we peke. Ndio maana Bwana akasema hamuwezi lolote pasipo mimi.
Ehe, Mungu wangu, Baba tusaidie, Mungu wangu wewe.
Unapompa Yesu maisha yako, eh? Unapompa Yesu maisha utayaweza yeyote, lakini usiwaze utaviweza.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili, wala hatakuachia wewe.
Kusema bongo, kama uko msema bongo hautaweza. Macho ya kiburi, kusema uongo, kuchonganisha watu, hautaviweza hivi vitu vyote. Who's that? I'm coming.
Mungu wangu, Mungu wangu wewe.
Okay? She said what? Huh? Yes. I'm coming just now. Okay? Mpaka umupatie Yesu maisha.
Kwa maana ikiwa
Namalizia hapo, nasikia nilikuwa wananitaita, ngoja nisome neno ya mwisho, nikupatie ya mwisho enye itakusaidia usikilize, usiwaze utaweza haya yote.
Mungu hakuyaachia matawi ya asili, wala hatakuachia wewe,
Sie wote hatukuviweza, sie wote tulikuwa basema bongo, tulikuwa bachonganisha, basutwa, ba mama basutwa, sie wote tulikuwa na hiyo maisha hiyo.
hatakuachia wewe. Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka.
Lakini kwa kusema tuviache, kwa kusema tuviache, hatukuviacha sie peke, hatukuweza. Hauwezi weza weye peke. Leo tu ulamuke aseme mimi naacha kusema bongo, utajikuta unasema bongo, utajikuta uko unachonganisha watu, utakuwa mpatanishi.
Tazama basi wema na ukali wa Mungu kwa wale walioanguka, ukali, bali kwako wewe wema wa Mungu ukikaa katika wema huo, kama sivyo wewe nawe utakatiliwa mbali.
Sikia neno yenye Bwana anasema hapa. Sikia Bwana, hii neno Bwana anasema hapa. Nasoma katika kitabu cha Yohana. Sikia kisi Bwana anasema. Anasema hivi, mbele ya kuweza ya yote hautayaweza wewe peke mpaka Mungu akusaidie. Anasema hatuwezi weza chochote pasipo yeye.
Na hao pia wasipokaa katika kutoamini kwao
Sikiliza kisi Bwana anakuambia na mimi namaliza. Anasema hivi, sura ya kwanza na mstari wa 12 anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo.
watapandikizwa, kwa kuwa
Aseme bote benye balimpokea aliwapa uwezo.
Mungu aweza kuwapandikiza tena.
Sikiliza, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha akapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe?
Anasema bote, anasema bote, bote benye balimpokea alibapa uwezo. Sasa mama, kama haukumpa Yesu maisha, kama ukumpa Yesu maisha yako, hautaweza kusema bongo. Wacha kusema bongo, bumalaya hautawacha, busutu hautaacha, kumwanga damu hautaacha, kuchonganisha batu hautaacha, macho ya kiburi hautaacha, masengenyo hautaacha. Hauwezi kuviacha wewe peke, hautaweza. Nakwambia mtoto wangu, mpaka umupe Yesu maisha yako akuwezeshe.
Unasikia sasa anasema kwa ile neno, anasema nini? Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo.
Israeli wote watakaokolewa.
Wakati unampokea Yesu anakupa uwezo wa kuacha dhambi, wa kuacha kusema bongo, kuacha kusutwa, kusacha vyote.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili,
Anakupa uwezo, unaanza shindwa kusema bongo, unaanza shindwa kusutwa watu, unaanza shindwa kwenda kuma baby shower, kumasombe, kuma vitu vya bina maana.
ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli, mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Unakuwa na uwezo. Haleluya! Unakuwa na uwezo, hautaweza tena kuviendea.
Hivyo Israeli wote watakaokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo
Unakuwa na kitu kinakufunga, unakuwa na kitu kinasema ndani mwako, iko anakwambia na wewe utavala hivyo, na wewe utaenda pale, na wewe anakuwa anasema na wewe 24 hours.
na Masia wake.
Juu ya nini?
Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao.
Ulimpa maisha. Unapompatia maisha yako, anakupa uwezo. Kwa maana anasema tuko wanadamu, hatuwezi weza sie peke. Anasema nimewachia msaidizi wa kuwasaidia.
Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu.
Njoo ule Roho mwenye Bwana anatupatia ya kuweza kutusaidia.
Ndiyo. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu.
Anasema sitawaacha mayatima, sikuwaacha mayatima, nitaacha msaidizi. Juu ya nini wanatupatia msaidizi? Juu tuweze, sie peke hatutaweza bila ule msaidizi kutusaidia, ili tuweze katika kwenda katika hiyo njia nyembamba.
Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya yule kuchaguliwa
Mpe Yesu maisha yako magharibi ya leo. Tubu, mwambie Yesu, nashuka napiga magoti, tubu dhambi zako, mwambie Baba, niko hapa na nakupa maisha yangu. Baba nisaidie, nipe uwezo, nishashindwa kuacha hiki, nilishashindwa kusema uongo, nilishashindwa kuacha kufanya hivi, nilishashindwa kufanya hivi, unavisabia vyote Baba, nilishashindwa.
walikuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto mwito wake.
Kumbe kweli Baba, mie peke siwezi. Baba, nakupa maisha yangu, nipe uwezo wako Papa, niweze, kwa maana sitaweza mie peke.
Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwa kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema
Nikisema ni mie peke, kesho tena nitavirutilia, nitaviacha leo, kesho mimi navirutilia, naviacha leo, kesho navirutilia. Juu ya nini? Hauna uwezo. Mwambie Mungu, nipe uwezo ili niweze kuyaweza yote. Mungu awabariki sana, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu. Ninamaliza mapema, nilikuwa napenda niendelee, lakini nakosa mwae.
wenu wao nao wapate rehema.
Kulikuwa maneno fulani hapa nitaka nikupatie mzuri ya kuyasikiliza mzuri ya kusaidie.
Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi, ili awarehemu wote jinsi.
Mama, Mungu awabariki sana. Mungu akipenda tena tutaonana. Jacqueline, Mungu akubariki sana. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Tutafute nguvu za Mungu. Yesu anakuja katika usiku wa manane, anakuja kulinyakua kanisa na watakatifu ndio wenyewe wataenda. Mwenye iko mtakatifu hataenda na Yesu. Usipokuwa na nguvu za Mungu mama, hautaenda. Muda ungali, tafuta nguvu za Mungu ingali mapema. Usiseme ukusikiaka. Bila nguvu za Mungu ukikuwa katika mwili hautaenda, utabakia kupigwa sita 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 sita. Hakuna kununua, hakuna kuuza. Mungu akusaidie mama, akupatie mwisho mzuri, usikuwe miongoni mwa hawa mama wenyewe watabakia wanapigwa sita sita. Usikuwe, kwa maana itakuwa ni machungu, itakuwa ni uchungu, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Unakatala kumwabudu Mungu leo, shetani utamuinamia. Sita sita, ulimwengu wote. Bwana anasema ni wachache waliona hiyo njia, ni wengi wataingia katika hiyo njia pana. Na kutakia magharibi ya leo usiwe katikati ya wale wataenda katika njia pana. Mungu akupatie neema uweze kuingia katika njia nyembamba. Mungu akubariki, anapokuja asikuache wewe na familia yako na watoto yako. Mungu akusaidie, akupe mwisho mzuri. Na mimi ninaomba Mungu anipe mwisho mzuri. Tungali kudunia, hatuyamaliza, tunasaidiana ba mama, tuache distraction, kukula ni vya bure, kuvala ni vya bure, vyote ni vya bure, havina maana vyote. Faida gani uvipate vile vyote ukule Monday to Sunday? Au somake neno mama, hausomake Biblia. Hii Biblia uisomake, utamjua Mungu wai, utapokea nguvu za Mungu wai. Hakuna. Soma neno la Mungu, mupe Mungu muda. Mungu mupe muda. Kuma company tuko tunaenda tunampatia Mungu mamuda. Muda 8 hours, 10 hours, uko pa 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 mu makazi. Juu ya nini upate hata saa 2 ya kuikala kwa Bwana? Bwana nakuja kuikala na wewe Bwana, uko mu presence ya Mungu. Wewe unajifungia mchumba yako 5 hours uko mule, wewe na Bwana, Bwana na wewe. Bwana anasema nawapenda wampendao, wakimtafuta kwa bidii watamuona. Unapomtafuta Mungu kwa bidii utapata nguvu zake. Soma neno, usiende kukanisa tu bure na hauna moto. Wewe ni hekalu, na utapokuwa hekalu, hekalu linapasha kuwaka moto.
Amen.
Hapana kujisema niko hekalu na hekalu liko baridi. No, hekalu linawaka moto asubuhi, midi, magharibi. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Ni mama aliniona. Mungu anawapenda kunizidia, lakini nawapenda na ndio maana niko nataka kupaza sauti yangu hapa. Nasema maneno haya ni ya Mungu, mwenye anapenda anayasikia, si oblige mtu. Nasema tu mubalabala, msoko, fasi yote kwenye niko iko sasa, niko napaza tu, niko nasema ngo mubalabala, mwenye anapenda kusikia anasikia, lakini usisemake au kusikia, lakini namshukuru Mungu kwa maana uko mzima, hayakuwa too late.
Piga magoti, mpe Yesu maisha aweze kukuonekania, uwe na hizo nguvu. Anapokuwa uwe na matumaini. Yesu anapokuya leo nitaenda naye. Yesu anapokuya nitaenda naye. Kutokana na nini? Na kenye uko nacho. Kenye uko nacho ndio utasema niko na pesa fulani, niko na pesa fulani, niko na pesa fulani na ya kuuza hii nyumba, niko na pesa fulani, hata nikirudia leo Afrika niko na nyumba yangu kule nishakajenga, ninajiaminia, niko na pesa zangu. Unajiaminia na njoo gisi mbingu iko ikala, na unajiaminia, unasema Yesu anapokuya nitaenda naye. Kwa juu ya nini? Unajua gharama enye ulishatosha. Mungu awabariki sana, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki Mama Robert, Mungu akubariki dada. Ubarikiwe sana Viviane, Mungu akubariki sana. Wamama wote walinifuata, Mungu awabariki. Mnyaka mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Maranatha, Mungu akubariki sana. Tunda, Mungu akubariki. Suzane, Mungu akubariki. Sara, Mungu akubariki. Esther, Mungu akubariki. Nicole, Mungu awabariki. Na wapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Nawatakia neema, nawatakia amani, nawatakia mafanikio. Mungu awabariki sana. Yes. Kama tatua dada. Haya maneno unayasikia dada. Siku inakuya hautaniona na hautayasikia. Amen. Siku zinaisha, vitu vinaenda kugeuka sana sana hapa hapa. Dunia imegeuka, haiko mbali tena. Bwana anasema anakuya. Nilipata maono jana, hapana jana, juzi nilipata maono. Mungu anisaidie nipate ndakia kubambia. Na ni maono gani? Ya kutayarisha kanisa tu. Bwana aliniambia niambie ba mama bawe tayari, Yesu anakuya. Yesu anakuwa mlangoni. Aliniambia bambie, bambie, bambie. Iko ananiambia kabisa, iko ananiambia bambie, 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 mimi nakuya, nakuya, mimi huyo unione, unione. Mimi huyo nakuya, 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 nakuya. Bwana anakuwa mlangoni. Tafuta Roho Mtakatifu, tafuta nguvu za Mungu, usibakie mama. Bwana yuko anasema na sie kila siku asubuhi, midi, magharibi. Kila siku Bwana anasema juu ya kuya kwake. Kila saa iko anatuonesha, iko anatuandaa, anatusafisha saa yote. Tunakia kukwambia na wewe mama, usibakie. Tafuta nguvu za Mungu. Makanisa mengi hayatanyakuliwa. Makanisa mengi yatabakia na mapasteri na waimbaji na Wakristo wote batabakia, kwa maana makanisa za leo ni za kimwili tu. Kanisa ziko baridi, kanisa zina Roho Mtakatifu, kanisa ziwaki moto, pasteri hana moto, batumishi habana moto, Bakristo habana moto, baimbaji habana moto, bamama pasteri habana moto, bote batabakia maana bana moto wa Yesu. Banatumika kimwili, hawapendi kutumika kiroho. Na ndio maana kama uko mwezo makanisa utabakia, lakini kama unasikia hii neno magharibi ya leo, fanya apare yako, fanya apare yako. Wokovu ni ya mtu binafsi. Kama unaisikia leo hapa kwa mtandao, anza tafuta nguvu za Mungu na Mungu akubariki. Na wapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Amena. Bye. Na waombea neema ya mwisho. Mungu awabariki, anibariki, atupatie mwisho mzuri. Maneno haya yote yasibakie kwangu tu, yabakie na kwenu, ili Mungu aweze kutusaidia sie bote. Kuko mengine na sie yanatushinda, sio kuwa sie ni watakatifu wala sie hatuna zambi. Tuko na zambi, lakini tunazidi kusafisha mango yetu. Sio kuwa mimi nakuya hapa niko mama aliniona na mimi naweza kuwa hapa namtumikia Mungu na mimi nafanya zambi na mimi naterezaka watoto ya Mungu. Ninapotereza pale pale nakuwa makini, nafula nguo yangu. Baba ye, Baba nisamee, Baba nisamee, Baba nafula, natia na jike mpaka nitoe ile tashe iko kwa kanzu yangu. Ndio maisha. Neno la Mungu linasema wenye zambi aseme bamwizi bazidi kuiba na watakatifu wazidi kujitakasa. Tunazidi kujitakasa kila siku, na Mungu awabariki na wapenda nyote kwa jina la Yesu. Amena. Bye.